Polisi nchini Tanzania wamebaini kuwa mbinu kadhaa ambazo wahalifu wanaweza kuzitumia ili kuchochea maandamano na machafuko ikiwepo maandamano ambayo yamepangwa. Mbinu kadhaa ambazo wahalifu wamejiandaa kuzitumia ili kuchochea maandamano na machafuko ifikapo Disemba 9, 2025. Msemaji wa polisi David Misime amesema mbinu hizo ni miongoni mwa namna ya kutumia silaha na kuharibu mawasiliano. Aidha, polisi ameonya juu ya watu wanaohamasisha uhalifu na maandamano tarehe 9 Disemba. Hivyo basi hii ilikuwa ni taarifa kwa jeshi la polisi na ikihasa jinsi gani ambavyo itakavyokuwa siku hiyo na jinsi ambavyo wahalifu wamejipanga kufanya hivyo. Hivyo basi msemaji wa polisi amewahasa wananchi kwa ujumla na wote ambao wako katika mipaka sehemu tofauti tofauti kuwa makini zaidi, kwa sababu mambo kama haya yanapokuwa yanatokea na nchi inasimamisha vitu vingi sana, maana wale watu ambao wamejipanga kuandamana wameplani kwamba kuweza kuifunga mipaka ili nchi isiweze kufikika maeneo ya bandari na kadhalika. Hayo ni maneno ya msemaji wa jeshi la polisi David Misime. Bana, tutazidi kusogezea kila update ambayo itakayokuwa inatokea, itakayokuwa inajiri, ili uweze kufahamu. Usisahau kusubscribe ili unapata kwa mapema zaidi. Share pia video hii.